Ukasema maneno mengi ili aseme yale alionayo, yatakusaidia mimi, yatakusaidia wewe pia. Na kweli atakurahisisha hilo kwa msaada.
Asalamu alaykum. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi George Katabazi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na takriban kama miezi 4 hivi, lakini nilitokea mkoa wa Manyara, nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kama miaka 2. Sasa nimeona siku ya leo nije mbele yenu kujitambulisha, mnifahamu kwamba mimi ndio kamanda wa polisi, mimi ndio RPC wa Dodoma. Kwa hiyo lengo la kwanza kwamba nije nijitambulishe kwenu, mnifahamu, lakini na mimi vile vile niwafahamu. Lakini jambo la pili, nakuja kutoa shukrani zangu za dhati kwamba kuna ushirikiano ambao umeonyesha kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo nikasema ni vema nije nishukuru. Lakini licha ya kushukuru kwamba mmetoa ushirikiano wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, vile vile kutambua umuhimu wa dua ambazo mnaendelea kutuombea, kuombea taifa, ili taifa letu liendelee kuwa na amani na utulivu. Lakini hususan katika mkoa wa Dodoma kuna kazi kubwa, japo hamjajitokeza hadharani wakati mwingine kuongea watu watambui, lakini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunatambua dua ambazo mnatuombea, kwa sababu dini ya Kiislamu inasisitiza amani, inasisitiza upendo, utulivu. Lakini mnakemea maovu ambapo na sisi tunakemea uhalifu. Kwa hiyo nikasema tunaweza tukawa tunafanya, tunaona tunafanikiwa bila kutambua mchango wa dini, tutakuwa tunajidanganya na tutakuwa hatujawatendea haki. Mnaswali kwa niaba yetu, tunafanya kazi, wakati mwingine tunanusurika kwa majambazi, tunanusurika mambo mengi na ajali, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi ya kutuombea. Kwa hiyo mimi nawapongeza na washukuru sana kwa hiyo. Lakini jambo la tatu, niombe ushirikiano huo endelevu. Muendelee kutoa taarifa, muendelee kutuombea ili nasi kazi zetu ziwe vizuri, kwa maana amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma uendelee kutamalaki. Kuna mafanikio ambayo tumeyapata. Kuna mauaji yaliyokuwa yanatokea hivi karibuni, lakini ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu. Ule mtandao wa mauaji yaliyokuwa yanatokea, watu wanauawa, wanachoma moto, tuliweza kufanikiwa, lakini sio tu kwa akili zetu wenyewe. Mimi najua bila uwezo wa Mwenyezi Mungu hata tungesoma tungefanya vipi, asingeweza kutufungua njia, kutupa maarifa. Huo mtandao wa majambazi au huo mtandao wa wauaji ambao walikuwa wanasumbua hapa Dodoma, tusingeweza kuukamata. Na kwa hiyo lazima nije hapa mbele nikuwashukuru, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni ahidi, mimi niko pamoja na nyinyi. Kama kuna swala lolote ambalo linahusiana na kuendeleza dini yetu, kuna mchango wote, kuna hali yoyote, mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa kila jambo. Tushirikiane kwa pamoja ili amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma uendelee kutamalaki. Nimefanya hivi kwa sababu nilipokuwa mkoa wa Manyara, hata shehe mkuu, Amiri shehe wa mkoa wa Manyara aliniambia, sasa unaondoka unaenda Dodoma, lakini usiwasahau ndugu zangu Waislamu. Nikasema siwezi nikawasahau. Sasa ndivyofikia siku ya Ijumaa nikasema, nikakumbuka yale maneno. Tumeshirikiana na shehe wa mkoa wa Dodoma, tumefanya mambo makubwa, tumekuwa wote, lakini hata kwenye ibada ya Kiislamu nimeswali pamoja na wao. Kwa hiyo mimi nisiwapotezee muda. Kama kuna changamoto zozote, maoni yoyote, ushauri wowote kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, ofisi zangu ziko wazi. Mkiona kuna changamoto, msilalamike, mfike ofisini kwangu, tutawasikiliza, tutawapokea, lakini mtupe ushauri mahali gani tufanye vizuri ili jeshi letu la polisi liendeleze kuwa imara na amani na usalama uendelee kutamalaki. Kwa baada ya maneno hayo na mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya muda nimepewa dakika chache, nashukuru sana kwa kunisikiliza, Lakini Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana. Hapa si nani? Hata chelewa.
Mpenzi mtazamaji, Shekhe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajabu anaingia hapa katika msikiti wa Ijumaa huu kukutana na kamanda wa polisi Mheshimiwa George Katabazi ambaye amefika msikitini hapa kutoa shukrani. Hivi sasa anaenda kukutana na shekhe wa mkoa mwenyewe wa Dodoma, Shekhe Mustafa Rajabu.
Yako bwana.
Asante.
Habari za shughuli? Mzima. Uendeleaje? Karibu sana.
Nashukuru nilipata nafasi, nimeongea hapo ninyi. Kikubwa nilikuwa nawasisitizia kwanza kujitambulisha kwamba nimekuja kwa nini, mimi ni nani, kujitambulisha kwamba mimi ni kamanda, nikataja na jina langu kwamba naitwa George Katabazi, wakanifahamu. Lakini la pili nimekuja kutoa shukrani na pongezi, shukrani ambazo mmeendelea kutuombea, sababu sio kwa ajili ya ujanja wetu, wakati mwingine tunafanikiwa kwamba tumeweza tu, kuna watu ambao wako huko wanapiga kazi ambao wanatuombea ili mambo yaende kukua mazuri.
Wako nyuma.
Kwa hiyo nimekuja kushukuru, lakini vile vile nikasema matukio ambayo yametokea mengi hapa, ilikuwa matukio ya mauaji yalikuwa yanatisha.
Sawa sawa.
Nikasema lakini ilikuwa sio ujanja wetu.
Kweli.
Tumeweza kufanikiwa, tumekamata ule mtandao, sio kwa ajili ya akili zetu. Kuna watu wameomba na Mungu akaonyesha njia tukaweza kukamata. Kwa hiyo nikasema lazima tuwashukuru kwenye hili.
Sawa.
Lakini la tatu nikasema tuje tuombe basi ushirikiano uendelee. Endelee kushiriki ushirikiano, lakini na mimi nikamwambia pia nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Kama kuna jambo lolote la kushirikishana kwa pamoja, mimi niko tayari kwa pamoja. Kwa hiyo nikasema kabla ya kuondoka basi kawa nimeomba jamani, hata dua kama itaridhia itakupendeza, kama sitapoteza muda wako, basi na nyinyi nipate baraka ile, kama sitaharibu muda wako.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Mimi nishukuru kwa niaba ya wenzangu. Kwanza tumepokea wito wako na ombi lako kwa pana na marefu.
Na mwisho ametoa sadaka, katuachia sadaka.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hilo.
Amin.
Nadhani Mwenyezi Mungu akuwezesha mpaka umefika. Tulizungumza, vijana wangu walinieleza kuhusiana na uwepo wa kule leo, lakini nilibanwa, nimeingia jana saa 5 tena majukumu mengine. Nadhani umefika mwakilishi wa Sheikh wa wilaya na mwakilishi wangu. Lakini kwa hili nimeshukuru kwa jeshi la polisi kuwa ni mara kwa mara, nadhani vijana wangu wanajua mara nyingi tunakaa. Kabla yako alikuwa mwanamama, alikuwa anapata ugumu sana kwa sababu alikuwa anaongelea nje, lakini kwa sasa tunashukuru ujumbe umefika wenyewe reality. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea Mwenyezi Mungu akudumishe, akuhifadhi, akulinde, alipe nguvu jeshi la polisi nchi nzima, kwa sababu ninyi ni askari wa kimwili, sisi askari wa kiroho. Kwa hiyo sote tunafanya kazi moja. So, tukifanya kazi ya kiroho basi Mwenyezi Mungu inshallah naye atupe nguvu ili tunapozungumza na waumini wetu basi waelewe na wazingatie kupitia mioyoni mwao, katika mioyo yao kwamba nini tunachokifanya na tunacholingania na tunachoambia. Lakini Mungu awajenge hofu kupitia maneno yenu, wawe wana utii, wawe wana uoga na wawe wenye kuzingatia zaidi. Kwa hivyo hatuna la zaidi ya kukuombea Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi, amlinde Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu daktari ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, lakini vyombo vya ulinzi vyote na usalama, kwa sababu leo tuna amani ya kuabudu, kufanya biashara, kufanya kazi zetu ni kwa ajili ya hali nzuri ya usalama iliyoko ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama viongozi wa dini hatutopenda kwamba amani hii itoweke, bali tunapenda amani hii iendelee kuwepo siku zote na kufanya ibada katika hali kama hii kwa utulivu, kwa salama na amani. Hivyo Mwenyezi Mungu inshallah tuvushe sote katika gurudumu hili, twende salama kwa baraka zake, kwa baraka ya mitume wake, kwa baraka ya malaika wake. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siri yake aliyohifadhi maneno yake atuhifadhi sote na atulinde na atuweke katika mikono iliyokuwa salama, pamoja na kuilinda nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aiweke katika amani na utulivu ili tuendelee na kurelax, lakini amani ya dunia nzima tunaomba, kwa sababu pengine vishawishi vikatokea huko. Mwenyezi Mungu inshallah kila ajaye kwa shari, kwa juu yake siri ivunje yake dhamiri isiweze kusimama. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mheshimiwa Kamanda, sasa kila la kheri. Mungu akubariki, tumefurahi sana.
Mimi nikukaribishie Jumatatu kwenye kipindi.
Okay, hakuna tatizo, tuko pamoja.
Tutakuwa na Usalama TV.
Okay,
Tunataka tuwe wote.
naam,
Kwa dakika kama 10 tu TV angalau tuzungumze kidogo.
Nashukuru. Basi
Nitakupa, nitawasiliana na wale sasa, nitakupa namba yako ninayo, nitakuonyesha Mimi nashukuru.
sawa, hakuna tatizo, tuko pamoja sana. Asante, kila la
Nani nitamwambia, nadhani alikuwa ananiambia bwana, ukifika usiwasahau ndugu zangu, shehe wa mkoa wa Manyara.
sasa. Ah, okay, Muhammad.